Hivi somo yetu ya asubuhi ya leo iko grand thème ambayo tulikuwa tukifuata kwenye injili vyetu, na leo tunakuja kuikumbuka, inasema l'église, la famille et la foi pour la venue du royaume. Ndio somo yetu kubwa ya asubuhi ya leo ambayo itakuwa na volets tatu. Tutajiuliza kama kanisa ni nini? L'église iko définie kama mkutano. Église iko définie kama mkusanyiko wa watu wa kila rangi na kabila ambao waliitwa kuwa watakatifu. Ile ndio kanisa. Na hii kanisa iko ensemble ya plusieurs familles. Na tukiona la famille, tutaona hapa famille ni famille iko composée na papa, mama et les enfants. Inaweza endelea kama vile tumeona wa wetu, inaendelea inakuwa grande famille, mnakuwa grand-père, grand-mère, ba oncle, ba shangazi, ile ni famille. Lakini kunakuwa na familia nyingine tunaita la famille spirituelle yenye iko composée na Père, Fils na Saint-Esprit. Alléluia. Hivi tunasema ya kwamba somo yetu inasema l'église, la famille et la femme. Na royaume iko défini comme un état gouverné par un roi. Na tunasema juu ya royaume yenye iko hapa iko gouverné na un roi des rois. Wanamuita mfalme wa mafalme na iko na royaume yake. Sasa tunapenda tuingize mtoto katika ile royaume ya roi des rois. Alléluia. Asubuhi ya leo tutajifunza ma stratégie, tutafanya nini kusudi mtoto ambao mzaa aingie katika ile ufalme ambao unakuja, ufalme wa wafalme, le roi des rois. Yeye iko roi mwenye iko yulu ya maroi zote. Imaginez-vous. Utapata katika kitabu cha Mezali sura 22 na mstari wa 6. Tunasema namna gani tutaweza kuingiza mtoto katika ufalme wa Bwana wa mafalme. Ninahitaji nipate msamaji kwa sababu mimi nakuwa hapa na verse ya Français. Tusomee Mezali sura 22 na mstari wa 6. Nasema nini? Karibu.
Mstari wa 6 inasomeka hivi.
Ndiyo.
Mezali 22 shairi la 6.
Ndiyo.
Fundisha mtoto katika njia inayompasa kwenda, na hata wakati atakapokuwa mzee hataiacha.
Ndiyo. Ndiyo. Point ya kwanza tunasema la famille le premier sanctuaire. La famille ndio premier sanctuaire. Sanctuaire iko défini comme un lieu où on peut trouver refuge ininviolable. Sanctuaire maana ni nafasi kwenye unaweza pata refuge, kwenye unaweza jificha na hawezi kunyang'anya hii refuge. Kia tunasema point ya kwanza katika thème kubwa inasema la famille premier sanctuaire. Tumesoma verse yetu ambayo inatuambia ya kwamba fundisha mtoto angali mchanga na atakapokuwa mzee hata yasahau. Hapa point ya kwanza katika hii la famille premier sanctuaire tunasema pourquoi enseigner l'enfant? Jua nini kufundisha mtoto? Ya kwanza katika volet ya kwanza wanatuambia kufundisha mtoto ile ni ordre. Kuko ordre yenye tumepewa sie wazazi Ordre. Na wakati unaposhindwa kufundisha mtoto angali mchanga, si wa moniteur na wa monitrice tunasema sasa huyu utamfundisha akisha komana, unamshinda kwa angali mchanga. Mimi nakumbuka niko mama wa watoto 7 na mume mmoja alishimama yuko hata hapa, na ule mtoto wangu wa 7 anakuwa ni bebe. Mimi sasa mimi nimejitaka hapo ule bebe wangu. Mimi nakutanaka vraiment iko mikono yangu. Ningependa mimi namtosha mango, mimi namshanje, mimi namnawisha. Maana mimi namvaa iko kwa ordre zangu. Sasa pale ndio Mungu anatuambia sema pale sasa anasema fanya hivi, anaitika. Njoo wakati ya kumrécupérer. Wakati unawaacha bakisha kuwa wakubwa, kwa na makenza, venza. Wale wakaanza kugangia. Kutoka na kwa nini kumsikiliza? Wanasema sasa ufie naye. Iko mwe nini? Kwa sababu gani? Haukumfundisha ngali mchanga. Tunasema ya kwamba ni ordre ya Mungu. Na wakati unashindwa kufundisha mtoto, pale una désobéir. Uko un parent désobéissant. Una désobéir amri ya Mungu, anakuambia fundisha mtoto ngali mchanga, wewe unaacha. Tutawatumia badala ya kuja kwa ECODIM. Tuko na watu kwa kisomo. Hapana, anakuambia famille ndio njia ya kwanza. Haleluya. Pili, roho ya mtoto huko folie. Tusome kwanza. Tuko msema jua nini tunafundisha watoto, tunasema kitu cha kwanza ni ordre ambayo Mungu ametupatia. Kitu cha pili tunasema roho ya mtoto huko folie. Tusome Proverbe 22:15. Tusome Proverbe 22:15.
Bende enzi.
15.
Ujinga umefungwa moyoni mwa mtoto.
Ndio unaweza kuachia pale. Natuambia kwamba umoyo ya mtoto huko folie. Mfanyie huko ujinga. Kisha ile ujinga kama utafute jinsi ile ujinga inaweza kutoka. Na pale ule mtoto atakomala na ile ujinga ndani, atakapokuwa mkubwa atakuonyesha cha kutema kuni. Vole, tusome vole yake ya pili pale. Vole ya pili ya
Tena ujinga umefungwa moyoni mwa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuza mbali.
ndio. Lakini fimbo ya adhabu itaifukuza mbali. Na kuna wazazi wengine wenyewe wamepotelea pale. Kuna watu wanasema, si fimbo itakimbiza ujinga. Mwalimu anapiga mtoto, anapiga mtoto. Mtoto alifanya tu kosa, mwalimu moya anapigwa. Huko habari moja hivi ya huzuni huko kwetu Turunga. Kulikuwa mtoto mwenyewe wanatuambia alikuwa anatembea sana. Anatoka kule Turunga anafika hata huko kwa Andrea Presida. Niko tembea wa miaka 7. Kisha wanakwambia, wewe unatembea hivi shika nini? Wazazi wanakasirika sana. Siku moja babake alikamata fimbo, akapiga mtoto. Alihumba. Alihumba. Ondelea iko na humba diabolo, nyoka ya zamani. Basi baba nihurumie, sitaongeza. Visirani vangu haviaishi. Haviaishi. Baba anapiga mtoto ondelea iko na transfer kolera iko muyeye. Iishe na kule mtoto naye ibebe. Anapiga na humba na humba. Basi mtoto akakuwa pale akaendelea kulia. Kisha wakati mmoja hivi sasa mundi la msha akalala. Mundi la msha mtoto basi akie tu. Unakia kutana mtoto nasha kufa. Manake ile habari ilipitikanaka huku, mimi nilikuwa na medite nikasema, hizi fimbo nazo ziko mara pili. Tuna mtoto anakuwa anapiga mtoto anakuambia, "Pardon papa. Sitaongeza." Unaendelea. Usikie sauti. Umfundishe. Sikie sauti hata kama nikupiga tu fimbo mbili, iko na neema.
Alikuwa anaenda mtoto alikuwa mtroisième année primaire. Ule mtoto anazoea kupoteza mabiki. Siku moja babake akamwambia sema, wewe unaona na kuiba iba mabiki haye. Na wewe sasa wanaiba yako, na unaiba mwingine. Ule ni baba. Akasema Yesu, mara huyu baba unaiba mwingine. Wewe utakuwa unapoteza mabiki kila siku. Hivi kabisa tunaitwa kufundisha watoto, na Biblia inatuambia sisi wazazi tunaitwa kukua la colère. Ni kweli watoto wanafanya vitu ambavyo vinakasirikisha, lakini tunaitwa kutembea polepole na colère. Haleluya. Tutapima soma kidogo na Proverbe 19:18 tukikaribia kupita kwa ipo yetu ya kwanza. Tunasema kitu cha kwanza, Mungu ametupatia amri, ordre ya kufundisha watoto, mtoto. Tena cha pili, kwa sababu roho ya mtoto kuna vichama, kuna kuwa folie. Inasema nini msomaji?
Mithali 19 shairi la 18.
Ndiyo.
Azibu mwana wako, kwa maana tumaini liko, wala usiweke moyo wako juu ya uharibifu wake.
Ndiyo. Haleluya. Tumaini liko. Azibu mtoto kwa mapendo. Hapana kumpiga fimbo za nyoka. Mtoto kama haya toka damu mkinywa na haya mwache. Ile tunakatazwa sisi wazazi. Hivi tumaini liko, tusife moyo. Tunasema ile kwa yetu ya kwanza tunasema tunafundisha mtoto kwa sababu ni ordre ya Mungu. Ya pili, roho yake kuko folie. Ya tatu, anatuambia ya kwamba ile maneno ambayo amejifunza hata ya sahau. Hii n'oubliera pas, hata visahau, ndio vile verse ya kwanza ilisema. Ile ni ya pili. Ya tatu, kuna raporo ambayo tutaomba. Mimi naomba shida kwa mfano niseme sie tumepewa, Mungu ametubariki na watoto 7 katika ndoa yetu. Na siku moja tutafika mbele ya Mungu tu hivi. Mungu atasema mara hiyo niliwapatia watoto mu mikono yenu nyie peke peke, urithi wangu. Nafsi zao ziko wapi? Tutaulizwa. Ndio maana tuko na sababu ya kufundisha tu mtoto juu tutaulizwa rapport. Juu maisha Andre basi ya mingi basha dépasser. Unakutana una dépasser kwa mtoto sasa vile $20. Ule mtoto ashajua kusoma na hayo muzia Biblia. Ni makosa. Hata hivi vitabu ya nyimbo tunaviuzia watoto wetu. Ni mzuri, tunawatayarisha kwa ufalme wa Roi de Rome, mfalme wa wafalme. Haleluya. Hivi tunaitwa kufundisha watoto kwa sababu tutaulizwa rapport. Ya tano, tunaitwa kufundisha watoto kwa sababu gani? Mwalimu wa dimanche passé alituambia kuanzia ku âge ya de 0 à 13 pale kuna kwa watoto 75% ya watoto ndio wanaokolewa, watu ndio wanaokolewa pale. Unajua tena kuna kama maporcentage mingi za kuokolewa kwa watoto, kwa sababu ile saa wanakuwa ni watiifu, wanasikia vile tunawaambia mbio mbio. Pale kwa 75% ya watoto wenyewe wanaokolewa. Watafiti walifanya ile na wakatuambia kwamba de 0 à 3 à 13 ans pale kunakuwa 75%. De 15 à 20 ans kunakuwa 19%.
Gani kuwafundisha watoto? Tuisome mbio mbio. Kumbukumbu la Torati sura 6 mstari wa 6 mpaka 7.
6:7 nasomeka hivi: wakati unapoketi nyumbani mwako, wakati unapotembea njiani, na wakati unapolala, na wakati unapoamuka.
Ndio. Ndio. Haleluya.
Amen.
Mawakati si hivi ukipata neema unatembea na mtoto unaenda naye msoko. Usitoke hapa na ukisoko na wewe mwambie neno moja. Unapokuwa njiani mwambie Kabila Mungu yuko mbinguni. Na njoo mwenyewe alikufia msalaba tuma Yesu. Sasa kwenda msoko. Sio mama si tumsikilize mzuri. Ukwenda msoko ambia mtoto kama utaenda na mtoto kukanisa hata wala mjamaa kwenda kureunion, profite. Saa ya kulamuka unalamuka. Profite mwambie maneno mbili. Biblia inatuambia sema hata yasahau kamwe. Kufundisha watoto wetu kwa sababu ya hizi sababu kubwa nne. Tunakuwa na poa ya pili ambayo inatuambia katika hii kwetu ya kwanza nasema tunaitwa kubariki watoto kama vile Abrahamu naye Mungu alimbariki. Tusikilize kwanza hata kama Abrahamu Mungu alimbariki nini? Genesi. Hiki kitoto basi kama kinakuwa na mikono ya kutetemeka hasha kuwa na akili. Na maana wanasema sema esha ni sisi ni shaira akili. Ule ni baba mtu anasema vile. Mimi narejelea mwanzo. Ile ni maneno ya laana kwa ndio tusome tusikilize Mungu aliambia Abrahamu nini? 22 sura verse ya 18.
Mwanzo 22:18.
Ndiyo.
Na kwa uzao wako mataifa yote ya dunia watabarikiwa, kwa sababu umetii sauti yangu.
Ndiyo. Haleluya.
Amen.
Abrahamu anapata baraka hapa kwa sababu ametii sauti ya Mungu. Kama tunatii sauti ya Mungu na sisi tutaingia katika hizi baraka. Anasema kwa sababu kwa wewe mataifa yote yatabarikiwa. Hivi na sisi tuko wabarikiwa kama tukiwa wana watiifu. Haleluya. Ndio.
Akazaa mwana, akaita jina lake Noa, akasema, huyu atatufariji kwa kazi yetu na kwa masumbuko ya mikono yetu, kwa sababu ya udongo Bwana alioulaani.
Ndio. Ndio. Haleluya. Udongo umelaaniwa, lakini baba huyu anabariki mtoto wake. Sema nimepata mtoto mwanaume anafurahi. Akambariki. Nyinyi wa baba, Mungu amewapatia pouvoir. Mmepata mamlaka ya kubariki watoto na maneno bila hata dolari. Mungu na ile mamlaka. Ukiona mtoto mwenye alibarikiwa hapa, alifanya vitu vya ajabu kabisa. Kwa sababu Mungu alikuwa anakumbuka, Mungu anakumbuka na wazazi. Kuna wakati mmoja dunia iliharibika na familia zote zikabarikiwa. Huyu mtoto Noa alikuwa ni wako baraka za wazazi wake. Mzazi alimwambia huyu atatufarishi kwa hii makazi tuko nafaa. Hivi watoto muko? Watoto muko? Tunaitwa kufariji wazazi wetu. Hapa anatuambia huko Lameki akafika uzee wake na amechoka kwa sababu ya kazi, akasema huyu mtoto vraiment amezaliwa atatufarishi. Nilipata niulize kundi mtu mmoja kule atuambie mtu mwenye anafarishiwaka, mwenye anahitaji faraji ni mtu mwenye yuko mahali ya yeye. Hapa wanatuonyesha hali ya kwanza ya michoko. Mtu amechoka, amekuwa abatiki yote, shatumika vya mingi, unachoka, unastahili faraja. Mtu ambie mwingine mtu mwenye anastahili faraja. Sasa mtatuambia kama faraja ni nzuri wala kama ni mbaya. Volontaire. Nani anastahili, nani anahitaji faraja? Ndio. Ndio, karibu kaka Patrick. Haleluya. Ni mwenye yuko ndani ya huzuni. Na faraja hii si nzuri, mtu yuko ndani ya huzuni. Kwa mfano huzuni gani? Ndio kaka. Ndio, huzuni mkubwa hii. Ya kukosa diploma. Kisha wakati umekosa diploma wengine wamepata, unahitaji faraja. Juu upate tena nguvu ya kuanza. Pata kwambia uendelee. Rien n'est tard pour faire les la vie se prolonge. Endelea, unahitaji faraja. Kuna huzuni sura aina nyingi nyingi. Lakini tunasoma hapa juu ya huyu mtoto mwenyewe. Mimi niwaonyesha mzazi wangu wa ndoa. Huko na wazazi wa parabiolojiki. Tunaitwa kuwafariji. Haleluya. Hata uko baba, Choka. Kama na wewe sengi ile basi ukuja hata kama ni kasi. Mnakuwa na Mungu na profetize vibaya maisha yao. Kuna mtu mmoja sema juu ya ulimi. Hii ulimi iko na hatari. Tumsome kwanza. Tusome Jacques, Yakobo sura 3. Tusikilie kama Yakobo alituambia nini juu ya ulimi. Baba na baba matuko. Yakobo alisema nini juu ya ulimi? Yakobo sura 3 kwa 9 mpaka 10.
Yakobo sura 3 shairi la 9 mpaka 10 nasema hivi: kwa ulimi tunasifu Mungu Baba yetu, na kwa huu tunalaani watu waliofanywa kwa mfano wa Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Katika kinywa kile kile zinatoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo haya kuwa.
Hivyo. Yakobo alishangaa akasema, kwa hii ulimi moya unaweza laani. Kwa hii ulimi tena unabariki. Akasema, haifai mambo kuwa hivi, ni mbaya, n'importe quoi. N'importe quoi. Akasema, hii ulimi moya unasifu Mungu, saa nyingine wewe kichwa. Kuya hapa. Chiwele wewe. Kuya hapa. Ile ulimi moya anatoka kanisa. Oh, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Kunyumba lukichwa. Akasema hapana, ule ulimi moya inabariki tena wakati mwingine inalaani. Sema hatupashi kuwa hivyo wa mama na wa baba. Hatupashi kuwa hivyo. Lakini tunasema tunaitwa kubariki watoto wetu. Katika hivi baba na nyie mnahitajika. Kwa sababu tukisoma katika kitabu cha Proverbes chapitre 29 verset 15 inatuambia hapa ya kwamba mtoto akiharibika ni mzigo wa nani? Basi kwa nini tunasoma tate wa bien? Unapenda kusikiliza hapa tate wa bien na mama wa bien mwenye alifanya vya bien. Haleluya. Tumsome. Tumsome. Okay. Tunampata katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 5. Timotheo wa pili sura 1 mstari wa 5. Tutafuta hapa tate wa bien na mama wa bien. Haleluya.
Timotheo ya pili
Ndiyo, sura 1 mstari wa 5.
mstari wa 5 inasomeka hivi.
Ndiyo.
Ya pili sura 1 shairi la 5 nasomeka hivi: nikikumbuka imani yako ya kweli iliyokaa kwanza kwa tate yako Loisi
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, tate wa bien.
na katika mama yako Eunike, na najua kabisa ya kwamba ni ndani yako vile.
Eunice. Haleluya.
Amen.
Ndio maana tunasema ya kwamba la famille c'est le premier sanctuaire. Hapa wanakumbusha Timotheo, wanasema hii imani yenye iko muweye, si inaanza na kule kutatea yako Loisi. Ikaikala na katika mama yako. Maana yule mama alifundisha mtoto wake, mtoto wake naye akafundisha mtoto wake, na tate akafundisha muyukulu. Watoto wenye mko hapa hamuite kuko na laani watoto na nyie mnaitwa kuwafundisha maneno ya Mungu. Haleluya. Kwa sababu mlifundishwa na nyie, na Biblia inasema seme na maneno haya hatutayaficha kwa vizazi vyetu, kwa watoto wetu tutawaambia hayo, si vile tunapata hapa tate wa bien. Hivi ile ni somo, ile ni parti yetu ya kwanza ambayo inasema la famille le premier sanctuaire. Maana familia njo sanctuaire ya kwanza, njo njia ya kwanza ya kufundisha mtoto kusudi mtoto akomale na anajua maneno ya Mungu. Si hapa kwa kanisa, si tuko wa Paulo, si ba moniteur na ba monitrice, tuko wa Paulo kwa watoto wenu. Tunakuwa baba sema ile maneno yenye tuko nawaambia kule, ile maneno ni ya kweli, muishike. Ndio maana wazazi wanaitwa kutembea na mwenendo ambao unakuwa vema katika maisha yao. Baba na mama mnyumba, hisi mnaishi ile kushikiana hizi mnashikiana. Haukupeleka vitabu pale chini kwa sababu mpeleke. Na wala haona mikono. Mtoto anaandika note bien. Siku nyingine kisa mko mnaishi mnashikiana na mahukumu zenu.
Mnahukumu kisi mnashishia watoto. Niko na mtoto mmoja ni Azafe ambaye wakati alikuwa katika premier année alikuwa akipoteza bike sana. Basi wakati aliingia mdeuxième akapunguza. Periode moja tena akaanza kupoteza bike, nikasema ndugu Asafu, utakuwa unapoteza bike kila siku baba. Nikasema leta kwanza shakoshi yako nikuonyeshe kwa utakuwa na iti. Nikakamata shakoshi ya mtoto, nikasema, nikamuuliza kwanza unaitiaka wapi? Nikasema mimi naitiaka mwaka poshi. Nikasema ah, utakuwa na itia hapo. Lakini wakati niliverify kale kaposha, kumbe kaposha katoboka. Kumbe naitiaka hapo inapita. Kisha kwa nyuma anasema wewe kiwerewere, kupoteza bike kama na akili, kupoteza bike kila siku. Kumbe hata nikamdada kwa mtoto kama nilikuwa ya four juge. Ningawa kuhukumu mbaya ningemdada kusema unapoteza bike. Mimi nilikuwa namwambia bwana, usikuwa unapoteza bike. Sasa niliona shakoshi nikasema ona, mbona kama makosa ni yangu. Kuna kana nyingine nakutana, mnaweza na kuna nini mtoto nakutana quelque part. Sasa tuna nyenjo mwenye aliacha. Haleluya. Hivi tunaitwa kukuwa na moyo wa kiasi. Kisi Biblia inasema que Dieu est riche en bonté mais lent à la colère. Na sisi pia basi tunaomba kukamata ile hali. Juu Mungu naye angekuwa wa visirani ya saa yote, kama saa hatungeokoka hata kama saa hatuko. Sasa tuliokoka na tumekuwa watu wakubwa, tuliokoka kwa neema ya kabambi. Haleluya. Tunasema tunamaliza ile voleti ya kwanza. Ya pili inasema haitakawia, kuna mayai kidogo kidogo. L'église partenaire de la croissance spirituelle de l'enfant. Tunasema sie kanisa tuko ba partenaire. Partenaire iko défini namna gani? Partenaire est défini comme une personne associée dans une action quelconque pour sa réussite. Ba partenaire ni ba personne iko associée mu action moja ili kusudi iwezekane. Haleluya. Tunasema kwetu, tunasema église iko partenaire ya croissance spirituelle ya mtoto kusudi tumuingize katika ufalme wa Bwana wa mabwana. Tusome hapa basi de Timothée, tunasoma hapa tu shairi mbili na tunapita tukiendea presque mwisho wa somo letu. De Timothée chapitre 3 verset 15.
Lakini wewe ukae katika maneno uliyofundishwa na kusadikishwa, ukijua ni nani aliyekufundisha.
Ndio.
15. Na ya kuwa tangu utoto umejua maandiko matakatifu yanayoweza kukupatia akili hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Ndio.
Amina.
Haleluya. Uliza kuni. Hii maneno yenye Timotheo alifundishwa tangu mtoto. Alifundishiwa wapi? Alifundishiwa wapi? Walimfundisha hiyo wapi? Ndiyo tupate jibu. Tushasoma hata tupate jibu. Timotheo alifundishiwa wapi?
Nyumbani kwao.
Alifundishiwa nyumbani kwao. Na wametupatia deja sura yake ya tate yake na mama yake. Haleluya. Okay, tukiendelea na somo yetu na kwetu ya pili nasema eglise ni partenaire ya croissance spirituelle ya mtoto. Kusudi mtoto akomale kiroho, kanisa nalo linahitajika kwa kuhimiza mtoto. Tutaendelea kusoma tena katika Timotheo wa kwanza sura 4 na mstari wa 12. Watoto muko? Watoto muko? Tusimame kwanza. Amen. Aha, tuikale kwanza. Tunasoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza
Kwanza
sura 4
sura 4
na mstari
mstari
wa 12.
wa 12.
Timotheo wa kwanza
Timotheo wa kwanza
sura 4
sura 4
na mstari
mstari
wa 12
wa 12.
inasema,
Nasema,
ambia mwenzako, mtu asibeue ujana wako.
mtu asibeue ujana wako.
Mtu asibeue ujana wako.
Mtu asibeue ujana wako,
Lakini uwe mfano kwa waamini.
lakini uwe mfano kwa waamini.
Lakini uwe mfano kwa waamini
Lakini uwe mfano kwa waamini katika neno, katika mwenendo,
katika neno, katika mwenendo Watoto katoto katafanya nini? Katoto. Mtu asibeue ujana wako, lakini uwe mfano kwa waamini katika neno, twende
Lakini uwe mfano kwa waamini katika neno, katika mwenendo,
katika mwenendo na katika matendo na katika mapendo
na katika mapendo, na katika mapendo,
na katika roho
katika imani,
na katika roho na katika imani na katika usafi.
katika imani na katika usafi.
Tunasoma pale vitu sita, si ndio? Vitu sita. Haleluya. Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza
Kwanza
sura 4.
sura
Tuoneshe 4 watoto, tuoneshe asijo 4 na mstari wa 12
wa 12.
inasema, Mungu asibeue ujana wako.
Mtu asibeue ujana wako
Mungu asibeue ujana wako. Lakini uwe mfano kwa waamini katika neno, katika mwenendo, katika mapendo, katika roho.
katika neno, katika mwenendo, katika mapendo.
Miaka 4, kuna miaka 7, ungali kapeti. Hapana kulia sasa. Mungu asikudharau. Udumu kushionesha kama tu umeshaokoka. Udumu kushionesha jinsi umekubaliwa na Mungu.
Amen.
Na mtu asidharau ujana wako. Lakini ukwe modele, si ndio? Ukwe modele kwa nani? Waamini. Waamini tunaona. Waamini tunaona nani? Wale waamini, tuambie kwanza muamini mmoja mwenye unajua watoto. Muamini mnajua. Amsha waamini. Sasa mnafika hapa mnaenda fundishiwa, hamuoneke waamini. Hata tuambie jina muamini mmoja mwenye anajua. Tuambie jina mwamini.
Mwalimu Mathieu.
Aha, tunakuwa na mwalimu Matie. Ah, ule babangu wa imani ule. Ndio, mwalimu Matie. Mwingine muamini. Kule mfamia hakuna waamini mnyumba mwenu. Mtuambie muamini mwenye yuko mwenu mnyumba. Muamini mwenye yuko mwenu. Ndio, mwenu nani ndio muamini mwenu?
Mwalimu
Kuya dada. Kuya dada, Mungu akubariki dada. Kitabu gani?
Timotheo wa kwanza sura 4 mstari wa 12.
Ndio. Alikupigia mikono. Tupate mtoto mmoja akamwambia kama inasema nini? Mmoja tu. Inasema nini ile mashairi? Kule watoto muko. Les filles mseme la la la, les filles. Les garçons. Ningeshinda baba garçon, les garçons chaud, les garçons. Les garçons watu waambie ile maneno inasema nini? Tumesoma pale maneno sita ya maana maana. Garçon. Garçon. Haleluya. Okay, kama hakuna garçon mpatie fille atuambie kama anasema nini na tuko naendea mwisho ya somo yetu.
Wako.
Ndio, asante.
Usijiachilie kudharauliwa na mtu yoyote.
Uwe ujana wako, lakini uwe mfano kwa waamini katika neno, katika mwenendo, katika mapendo. Haleluya. Katika roho, haleluya, katika imani, haleluya, na katika usafi. Ni vitu sita. Mpige mikono. Haleluya. Tunataka kumresponsabilize kusudi tunamtayarisha kwa mama president, tunamtayarisha ku pastor, tunamtayarisha ku representant kusudi kanisa kesho iendelee. Si hapa tunafika mwisho tunaanza choka. Tunaanza choka, ni wakati mmoja hivi tunatafuta zimika kabisa. Tena tunapenda generation yenye inakuja tupate ba remplacer. Hii tuko na difficulté mu ma services zetu. Unakutana mtu mmoja anasimamia, anakuwa president wa ECODIM, anakuwa president wa protocol, anakuwa tukishanya iko ya mingi. Ndio maana tunaenda kuresponsabiliser watoto kule kunyumba, wazazi msilale. Mforme watoto wakuwe saa nyie. Uko mhubiri kwa evangeliste. Bora kwa wenyewe nao Mungu amewapatia kama yuko karibu karibu, waforme. Na wakuwa grand evangeliste sawa wewe. Uko na cheo fulani. Tafuta watoto wako nao kesho wako na ile capacity. Ile ni kazi ya eglise, mimi tunasaidiana na wazazi. Haleluya. Hivi hapa tunasoma tu shairi nyingine moja. Shairi tu mbili. Tunasoma Timotheo wa kwanza sura 4 mstari wa 6 mpaka 10, tukiendea mwisho karibu kwa usomi. Timotheo wa kwanza sura 4 mstari wa
Sita shairi sura hii
sura 4 shairi ya 6 mpaka 10.
nasomeka hivi: kama ukikumbusha ndugu maneno haya, utakuwa mtumishi mzuri wa Yesu Kristo, mwenye kulishwa kwa maneno ya imani na ya mafundisho mazuri uliyoyafuata.
Asante. Ndio. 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 Ndio.
Lakini ukatae hadithi za bure za wanawake wazee, nawe uzizobeleze katika utawa,
Ndio. Ndio.
kwa sababu kuzobelea kupata nguvu ya mwili ina faida ndogo, lakini utawa unafaa kwa maneno yote, kwa maana una ahadi ya uzima wa sasa na wa ule utakaokuja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Neno hili ni aminifu na linastahili kukubaliwa na wote.
Ndio.
Kwa sababu hii tunajitaabisha na kujaribu sana.
Haleluya. Biblia inaendelea kutuambia ya kwamba tuanze watoto kufanya exercice spirituel, mazoezi ya utawa, si ndio? Tusikuwa tunawachia tu televizio kuanzia asubuhi mpaka magharibi. Televizio nayo iko na magumu yake, ni chemchemi yenye inaweza toka mambo ya mzuri vya mbaya. Telefoni yako wanaweza ichekia, wanakamata foto wanaitraite yenye sijui hivi kabisa. Tusiwachoka ni mwa televizio njoo ibaelike. Na tunaangalia wakati mtoto angali mdogo anaendaka na iko na kamata vitu, iko na system pale kwa mfano komba kama hapa ya mabox, anaangalia box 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 box, baba mama iko mafika iko napika mchuzi yake pale, mtoto iko naangalia pale na anakutana bana wa mwingine. Mtu anaweza kamata decision kusema ah, hivyo na mimi nakuwa boxer ule na ule chwa nini, ata medite pale mpaka atakuja pale decision Sana. Hivi kabisa ile televizio tunajirapprocher na watoto. Televizio sikuwe éducatrice. Haleluya. Lakini tuwafundishe watoto wetu kufanya mazoezi ya utawa. Anasema sema hii mazoezi ya utawa itawasaidia katika maisha ya sasa na maisha yanayokuja. Kwa sababu mazoezi ya sinyeko ya kimwili, exercice spirituel iko ya maana kwa nje, kwa maisha ya sasa tu. Ndio tusema sema tunaitwa kuresponsabiliser watoto wetu kusudi wakuwe ba responsable na wafae katika utumishi kwa maisha kwa kanisa la kesho. Haleluya. Ndio maana tunaitwa kabisa kufundisha watoto wetu na kuwa responsabiliser wakuwe ba responsable. Tuko sasa ni watoto, ni watoto, lakini tunaitwa kuwa responsabiliser. Haleluya. Ile ndio mapoint yetu kubwa kubwa zetu zenye tumedécortiquer. Tumesema ya kwanza tumesema tena tunasema l'église, la famille et la foi pour le royaume du ciel, la venue du royaume. Point ya kwanza tumesema la famille premier sanctuaire. Point ya pili na yetu tulisema ya kwamba l'église partenaire de la croissance spirituelle. Point yetu ya mwisho tulisema responsabiliser les enfants pour aujourd'hui et demain. Katika hii tunasoma shairi yetu ya mwisho katika kitabu cha Matendo wa Mitume sura 16 mstari wa 30 mpaka 31.
6
30 mpaka 31.
30, 31 inasomeka hivi: Kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, nifanye nini nipate kuokolewa?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wakamwambia, amini Bwana Yesu Kristo, nawe utaokolewa pamoja na nyumba yako.
Haleluya. Wakati tunapewa wokovu na Mungu ametuahidi ya kwamba tutaokolewa na nyumba zetu. Hivi tunaitwa kufundisha watoto wetu na bila watoto wetu tu na watoto wa nje. Kwa sababu kuna kwa watoto ambao wanakuwa katika mafamilia zenye hawamjue Mungu. Wale watoto nao tunaitwa kuwafundisha. Unaitwa kufundisha watoto wa jirani wako, si jirani wako tu. Wa jirani yako unapaswa kuwafundisha wale watoto nao wakuwe kama watoto yako. Haleluya. Hivi tunafika mwisho ya ombi. Maisha yangu mimi nimupe nani? Maisha yangu yote namupa Yesu atawale. Mupe nani? Maisha yangu yote namupa Yesu. Tawala maisha yangu Yesu, tawala maisha yangu. Tawala ninakuomba Yesu, tawala maisha yangu. Hivi tutakuwa na maombi. Tutaambia baba na mama mnakuwa hapa. Tutaweza kusimama. Aweza kuomba kwa ajili ya watoto wako. Upane mabenediction kwa watoto yako. Kwa sababu tunakushukuru kwa ajili ya somo hili. Umeendelea tena kutukokota masikio na kusema ya kwamba tunaitwa kuhubiri watoto wetu, kuwafundisha njia inayopasa kutembea wanapokuwa wachanga, na kuna ahadi yulu yake ya kwamba hawatayasahau kamwe. Asante Mungu, umetupatia tena ingine kazi ya kuweza kubariki watoto, ya kuweza tena kuishi maisha matawa katikati ya watoto pamoja na watoto. Hivyo endelee kutuwezesha Mungu, uendelee kutuwezesha Mungu. Tunashukuru kwa somo hili. Asante Mungu, na tunakushukuru kwa sababu Roho Mtakatifu ameongea pamoja nasi, na unasema ya kwamba mvua inaposhuka haitarudi vile bila kulowanisha udongo. Tunaamini ya kwamba umebariki nafsi ambazo zinakuwa hapa. Tuweze kukaa. Nitaweza kuuliza watoto, nani leo anasema sema na mie naanza kukua mfano modeli ya mzuri kwa Kristo, sipendi kuendelea kutembea mabaya, nani hata kidole hivi. Na muweze kusimama. Na mimi naendelea kukua mfano kwa Kristo. Naendelea kutembea katika haki, katika utakatifu.
L'enseignement de Jésus sur les montagnes.
Nakuja kuwaletea mafundisho ya Yesu Kristo kwenye mlima.
Dans Matthieu 5, 3 jusqu'à 12.
Ndani ya kitabu ya Mathayo sura yake ni ya 5 na mstari wa 3 mpaka 12.
Heureux ceux qui reconnaissent leur pauvreté spirituelle, car le royaume des cieux leur appartient.
Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Heureux ceux qui pleurent, car ils seront consolés.
Heri wenye huzuni, maana wao watafarijiwa.
Heureux ceux qui sont doucs, car quand ils hériteront la terre.
Heri wenye upole, maana watarithi nchi.
Heureux ceux qui ont faim et soif de la justice, car ils seront rassasiés.
Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana wao watashibishwa.
Heureux ceux qui font preuve de bonté, car on aura de la bonté pour eux.
Heri wenye rehema, maana wao watapata rehema.
Heureux ceux qui ont fait corps pur, heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu.
Heri wenye moyo safi, maana wao watamuona Mungu.
Heureux ceux qui procurent la paix, car ils seront appelés fils de Dieu.
Heri wenye kufanya salama, maana wataitwa wana wa Mungu.
Heureux ceux qui sont persécutés pour la justice, car le royaume du ciel leur appartient.
Heri wanaoteswa kwa sababu ya haki, maana ufalme wa mbingu ni wao.
Heureux serez-vous lorsqu'on vous insultera, qu'on vous persécutera et qu'on dira faussement de vous toutes sortes de mal à cause de moi.
Heri ninyi wakati wanapowatukana na kuwatesa nyinyi na kuwasemea nyinyi kila neno mbaya kwa uongo kwa sababu yangu.
Réjouissez-vous et soyez dans l'allégresse parce que votre récompense sera grande au ciel. En effet, c'est ainsi qu'on a persécuté les prophètes qui vous ont précédés.
Furahini, shangilieni, kwa sababu thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyotesa manabii waliokuwa mbele yenu. Amen.
Barikiwe pamoja nasi.
Soyez bénis avec nous.
Chers jeunes, chers amis, bonjour. Je réponds au nom de Kabuo Mwimbi Winnie. Je vais vous synthétiser la Bible. La Bible, c'est un livre sacré de la parole de Dieu. La Bible est subdivisée en deux parties, l'Ancien Testament et le Nouveau Testament. L'Ancien Testament est basé sur les lois et le Nouveau Testament est basé sur la grâce. L'Ancien Testament compte 39 livres et le Nouveau Testament compte 27 livres. Et l'Ancien Testament, nous avons les psaumes qui est un grand livre dans la Bible. Et le petit livre dans la Bible, c'est 3 Jean. Le chapitre le plus long dans la Bible, c'est Psaume 119. Le chapitre le plus court dans la Bible, c'est Psaume 117. Le verset le plus long dans la Bible, c'est Esther, chapitre 8, verset 5. Le chapitre le plus long dans la Bible, le plus court dans la Bible, c'est Jean chapitre 11, verset 35. Je vous remercie et soyez bénis.
Jean chapitre 11, verset 35 dit ceci: Jésus pleura.
Mshangilie. Huyo ashimame hapa baba. Nataka watemanye mbele yenu. Wa kwanza atakuwa Serge Mima. Nyinyi ndio ilitumaka ana amini Yesu.
Pale mbele.
Jambo kanisa la Bwana. Niliamini kwa sababu nilisikia Bwana alikufa msalabani kwa ajili yetu, akatupatia uzima wa milele na akabeba dhambi zetu.
Taweza kumwencourager na mikono ya mingi kushinda pale, s'il vous plaît. Alisikia kwamba Bwana ashamkufia. Yesu alikufa, alimwaga damu yake kwa ajili yake na akasema sitaacha ipite inaperçu. Hivi tutaenda kushukuru. Afika hapa juu ya kuleta ushuhuda wake ni Dawini.
Jambo tena,
Jambo sana.
mimi niliokoka wakati nilisikia kwa kuwa Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu na aliweza kutuokoa ili tusikufe. Kwa hiyo Biblia inasema hakuna hukumu ya adhabu juu ya maneno haya. Nikajua ya kwamba sitahukumiwa tena kwa sababu nimeokoka.
Haleluya. Na ambao wameweza kutémoigner na ni mwisho
Je réponds au nom de Déborah, je vais vous présenter un poème.
présenter.
1 Timothée chapitre 4, verset 11 jusqu'à 13. Transmets ces instructions et enseigne-les, que personne ne méprise ta jeunesse, mais sois un modèle pour les croyants par tes paroles, ta conduite, ton amour, ton esprit, ta foi, ta pureté. En attendant que je vienne, applique-toi à lire les Écritures dans l'assemblée à encourager, à enseigner. Je vous remercie.
Tunaweza kupatia mbele, zogea mbele kidogo.
Mimi ambacho kiliacha mimi naweza wakati Mungu, wakati Yesu alikufa kwa ajili yetu ili tupate uzima wa kuokolewa, ndio na mimi nikamfuata, na nilipata katika kitabu cha Waroma sura 5 na mstari wa 8. Lakini Mungu anaonyesha mapendo yake kwetu wakati tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu.
Wakati tulikuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili ya wanani? Vraiment ile ni kitu ya kabambi. Mwenye tu anajua jinsi sasa uko mwenye dhambi, ni Kristo ndio anakufa ili uokolewe. Ni kitu etestuma kila mtu anaamini. Hivi tena tuko naendelea kuwatangazia mwenye iko pamoja nasi anajua haya amini. Kupitia hii ataweza mtoto wapata vile vraiment isha amini. Itawezekana na we leo uamini saa hii hata leo leo juke kufa vile hautaona Mungu, ili hatuwezi vavicha. Kutakuwa na daa biga pale.
Kwa sababu nilisikia Mungu alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Nikisikia na mimi ningekufa, ndakufa na dhambi zangu, ningesema mimi naokoka. Amen.
Amen. Taweza kuencourager watoto na makofi ya mingi, na makofi ya mingi kabisa. Na ni mwisho ya kipindi yetu ya.